Karibu Smartdarasa. Kwa majina naitwa Eliad Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kupata ujumbe kila tuwekapo video mpya. Vilevile unaweza kudownload app yetu katika Play Store ambayo ni bure kabisa. Katika awamu iliyopita tulizungumzia kuhusu dhana ya kazi kifizikia. Vilevile tuliangalia ni kwa namna gani baadhi ya shughuli zinaweza kuchosha lakini zisihesabike kama kazi kutokana na kani husika kutosogea umbali fulani utakaowezesha kazi kufanyika. Katika awamu hii tutaangalia kuhusu nishati, kwa lugha ya Kiingereza energy. Kila kitu kinachotokea huhusisha nishati kwa namna moja au nyingine. Lakini nishati ni nini haswa? Nishati yaani energy ni uwezo wa kutenda kazi. Uwezo wa kutenda kazi huweza kuhifadhiwa au kuwepo katika hali mbalimbali. Kazi inapotendeka, nishati hubadilika kutoka namna moja kwenda namna nyingine. Jambo hili hufahamika kama kanuni ya utunzaji wa nishati, yaani principle of conservation of energy. Kanuni hii husema kwamba nishati haiwezi kuumbwa au kuharibiwa, bali inaweza tu kubadilishwa kutoka namna fulani ya awali kwenda namna nyingine. Kama ilivyokuwa kwa kazi, kipimo cha nishati hufahamika kama joule. Kuna aina mbalimbali za nishati kama vile nishati ya kikemikali, nishati ya kimekenika, nishati ya joto, nishati ya mwanga, nishati ya sauti, nishati ya nyuklia na kadha wa kadha. Lakini leo tutaangazia kuhusu nishati kuu mbili za kimekenika. Aina ya kwanza ni nishati uweza, yaani potential energy kwa lugha ya Kiingereza. Nishati uweza yaani potential energy hutokana na hali au nafasi ambayo kitu fulani inacho. Kitu kinyanyuliwapo kutoka ardhini, nishati uweza huongezeka kutegemeana na umbali ambao kitu kitafika. Vile vile vitu kama spring vivutwapo, nishati uweza huongezeka katika spring na kufanya kitu husika kujongea endapo kani inayodhibiti kitu husika itaondolewa. Kazi ya kunyanyua kitu kinyume na nguvu ya uvutano wa dunia, yaani Earth gravitational force, hupelekea kuongezeka kwa nishati uweza ambayo hupatikana kwa kuzidisha tungamo, mchepuko unaotokana na nguvu za uvutano wa dunia pamoja na kimo cha kitu husika. Kanuni hii imezoeleka kama MGH. Aina ya pili ya nishati ya kimekenika ni nishati mjongeo, yaani kinetic energy kwa lugha ya Kiingereza. Nishati hii hutokana na vitu kuwa katika hali ya mwendo. Nishati hii hupatikana kwa kuzidisha nusu mara tungamo la kitu kilicho katika mwendo mara kipeo cha pili cha mwendokasi wa kitu husika. Kanuni hii ni alimaarufu kama a half mv square. Kutokana na maelezo ya hapo awali ya kanuni ya utunzaji wa nishati, kitu kiangukapo kutoka sehemu ya juu hadi nyingine hupoteza nishati uweza, yaani potential energy, na kupata nishati mwendo, yaani kinetic energy. Yakifikapo chini, nishati mwendo hugeuzwa kuwa nishati ya joto na sauti. Tumefikia tamati ya kipindi hiki. Je, unahisi ni mabadiliko gani mengine ya nishati unayoyafahamu? Usisite kutuandikia katika kurasa zetu, na karibu sana Smartdarasa.